Nafikiri mnataka kujua kama inafanya kazi au inatembea.
Gaspar, Gaspar. Eh, eh. Sasa hiyo.
Nalisema hili kwa sababu baadhi ya wahalifu inaonekana kwamba wanadhani kwamba jeshi la polisi limeji isolate au tunaogopa corona, kwa hiyo tumelala majumbani, tuko majumbani. La hasha! Katika mazingira yoyote, kwa namna yoyote, majira yoyote, jeshi la polisi litakuwa kazini masaa 24. Na ili kuhakikisha hivyo, kupitia misako hiyo ambayo tunaendelea nayo kila siku, tumeweza kupata mafanikio kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2020 majira ya saa 7 kamili huko katika kitongoji cha Olosho, kijiji na kata ya Enguserosambo, tarafa ya Loliondo na wilaya Ngorongoro, jeshi la polisi kwa kushirikiana na kikosi kazi kanda ya Ziwa dhidi ya ujangili tulifanya msako mkali ambapo tulifanikiwa kukamata bunduki moja ya kivita aina ya AK47 yenye namba za usajili H49 pamoja na risasi 12 ndani ya magazine. Nitawaonyesha baadaye. Bunduki hiyo ilipatikana baada ya kikosi kazi hicho kabambe kupata taarifa fiche kuwa kuna watu wanne, wawili wa Tanzania na wawili wa Kenya, wameonekana maeneo ya mpakani wakiwa wanajipanga kuwinda wanyama adimu katika moja ya mbuga zetu muhimu na wakisadikiwa kuwa na bunduki mbili za kivita. Baada ya kupata taarifa hiyo, kikosi kazi hicho kabambe chenye askari machachari, wazalendo na wenye weledi hali ya juu kiliendelea na uchunguzi wa kina ili kubaini juu ya taarifa hiyo, na ilipofika tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2020 tulifanya msako mkali katika kijiji hicho kuwatafuta wahalifu hao pamoja na bunduki hizo. Katika msako huo wahalifu wawili walikamatwa wakiwa na silaha moja aina ya AK47 na risasi zake 12 ndani ya magazine, ambao majina yao tunahifadhi kwa ajili ya uchunguzi, na bado tunaendelea kuwatafuta wahalifu wawili waliokimbia nchi jirani. Jeshi la polisi linawataka wahalifu hao kujisalimisha mara moja katika kituo chochote cha polisi, kwani wasipofanya hivyo tutalazimika kutumia nguvu kubwa kuwatafuta ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Nitumie fursa hii kuendelea kuwashukuru wananchi ambao wanaendelea kutoa taarifa mbalimbali za uhalifu na wahalifu, na waomba waendelee kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kuwafichua wale wote wenye nia ovu ili kumaliza uhalifu katika mkoa wetu. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linaahidi kutoa donge nono. Narudia, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linaahidi kutoa donge nono kwa yeyote atakayetoa taarifa zitakazofanikisha kuwakamata wahalifu wanaojihusisha na uwindaji haramu, ujambazi na uhalifu wa aina yoyote. Narudia tena, watuhumiwa waliotoroka wawili wajisalimishe kwa jeshi la polisi. Tutawasaka pori kwa pori, chumba kwa chumba, uvungu kwa uvungu, barabara kwa barabara, hata wakiwa ndani ya vitanda tutawaibua ili kuja